Hotuba ya jana ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na maandamano ya tarehe 9 Disemba na namna ambavyo yalikuwa yameratibiwa kuahirishwa lakini baadaye yakaendelea, yamemuibua Mange Kimambi bana, akaamua kumchamba kabisa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mitandao yake. Alikuwa
Kwa maneno tunasikia liko jengine linapangwa, lakini inshallah Mola hatosimama nao, litapeperuka.
ameiweka picha ya Rais Samia, lakini pia pale chini akaamua kusindikiza na caption ambayo alikuwa amemuaddress Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa Tanzania sasa hivi moja kwa moja kwa kusemaje. Nataka ninukuu hichi ambacho alikuwa amekiandika. Nasikia nahisi huwa hata akilala usiku anamuota Mange Kimambi. Hii post anaiongelea ilikuwa hewani dakika 10, yeye anayo na amekariri, ni maajabu. Haki mnajua siamini hii serikali haramu kuanzia rais mpaka vijakazi wake wanasumbuliwa na akili, na mimi mtu ambaye hata kilo 45 sina. Yaani rais anashinda hapa kwenye hii page kufuatilia na waambia nini wa Tanzania. Haya ni maajabu, hata Magufuli siku changa akili kiasi hiki. Na bado nakwambia nitakuchanganya mpaka uvae chupi kichwani. Na si kuambia waahirishe D9. Niliwapa suggestion Gen Z na Gen Z kwa vile hawakuogopi wewe pamoja na wala risasi zako, walinigomea haraka sana kuwa wanataka D9, hawataki kusubiri hadi Christmas. Gen Z hawapelekeshwi na mtu, hata mimi nikijifanya mjuaji sana huwa ananishushua. Watanzania mnajua kwa nini kaongelea Christmas. Hii ndio siku anaiogopa kwa maandamano zaidi ya siku nyingine yoyote, sababu kufungia watu ndani siku ya Christmas itakuwa ni balaa kubwa. So tuhakikishe maandamano ni kuanzia Disemba 9 endelevu, yani tuhakikishe Christmas mwaka mpya ni maandamano. Na kumtag pale chini usema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, umejaribu kila kitu kuniingiza kwenye mfumo ikashindikana. Kwani ulijaribu kwa kunialika New York tupige picha, watu wa Foreign Affairs walinialika nikaenda nikiamini Tanzania narudi kwenye demokrasia, kumbe naenda kupiga picha na shetani mwenyewe. Ukamtuma mwanao Abdul anifuate Los Angeles, akafunga safari mpaka LA. Na mpaka pesa akatoa offer. 2 months ago, 4 weeks kabla ya uchaguzi, mnajua mlichoni offer ili niache kupush maandamano na kuwasanua Tanzania kuhusu ufisadi wenu. Nikawagomea. Sitaki kuongea mengi sababu watu wakati mliowatuma hawastahili kupata shida, ila nilikataa sababu nimeamua kusimama na Watanzania kudai haki. You have tried everything kuniingiza kwenye mfumo wenu wa unyonyaji na ufisadi na nimegoma. Sasa ujaribu kunitishia kwa kesi hewa ya economic. Wewe jua hakuna utalofanya na kuniingiza kwenye mfumo. Mimi naishi maisha ya kitajiri toka nazaliwa mpaka miaka 24 babangu alipofariki. So pesa naijua, I know kuwa utajiri wa kupata kwa damu za watu na mateso ya Watanzania maskini sio utajiri na utaka. Utajiri nataka ila sio huo wa kuwauzia Watanzania wa hali ya chini. Kuwaumiza Watanzania wa hali ya chini sio utajiri wa kushirikiana na wauaji. Mwisho wa nukuu. Mange ameongea mambo mengi sana kuhusiana na ofa ambazo alikuwa anapewa na serikali ya Samia Suluhu Hassan, baadhi ya watu ambao pia wametumwa kwake kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye, kumpa kiasi cha pesa ili aache kuwashushu ama aache kuwasanua Watanzania kuhusiana na masuala ya ufisadi ambayo yanaendelea. Lakini pia anasema kwamba anakiri kwamba Rais Samia Suluhu eti huwa anamfuatilia sana kwenye peji yake kutaka kujua nini ambacho anawaambia Watanzania. Sasa hapa amesema kwamba inaonyesha kabisa kwamba nguvu yake na nguvu ya Watanzania na Gen Z kwa ujumla inaonekana. Sasa kawaida Watanzania kwamba wakianza kukiwasha tarehe 9 Disemba yawe ni maendeleo ama yawe ni maandamano endelevu, yani wasigome tu, waendelee mpaka siku ya Christmas pia wanakiwasha, mpaka siku ya mwaka mpya pia wanakiwasha, yani mpaka pale Rais Samia Suluhu Hassan atakapoinua mikono na kukiri kwamba hana uwezo wa kuweza kuendelea tena. Lakini kwa hotuba ambayo pia alitoa Rais Samia, bado yupo sana na hana muda wote wa kumsikiliza mtu yote, sababu alikuwa anasema kwamba hata watu wakija na masuala mazima ya maandamano, anasema kwamba muda wote wakati wote njooni tu, sisi tuko tayari. Sasa hii vita bado mbichi sana, sijui mwisho wa siku zitaishaje. Huu mfumo kwa namna ambavyo unaendelea, kwa namna ambavyo pia alimsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan na hiki ambacho amekisema Mange, unadhani kwamba huu mchezo unaishaje? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.